Kama unavyojua jiji letu la Mbeya bado linaendelea kushamiri kwa mambo mbalimbali. Utakumbuka tu wiki iliyopita tumesaini mkataba wa maji kutoka mto Kiwira, lakini tumesaini mkataba wa barabara njia nne. Lakini leo tunaleta kwenu jambo lingine, jambo la mpango kabambe wa jiji au master plan ya jiji la halmashauri ya jiji la Mbeya. Kwanza kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kuweza kutupatia fedha katika mradi huu kuweza kutekeleza jambo hili la master plan ya jiji la Mbeya au mpango kabambe wa jiji la Mbeya, mradi ambao umechukua jumla shilingi milioni 996, na mradi umefika mahali tayari umeshakamilika, na tunategemea siku ya Jumanne, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima, waziri wetu wa ardhi dada yangu Dr. Angelina Mabula atakuja kuzindua rasmi mpango huu. Sasa nini mpango kabambe au nini master plan ya jiji? Master plan ya jiji ni mpango ambao unatengenezwa kabisa kwa ajili ya kulifanya jiji au kufanya mji wowote pale unapotengeneza master plan uwe na dira na mwelekeo ambao utafanya mji ule mji wa kuvutia, mji wa kupendeza na mji ambao umekaa kwa kupangika vizuri. Hii master plan sisi hapa kwetu ni mpango ambao ulianza maandalizi yake toka mwaka 2019, lakini umekamilika mwezi Agosti mwaka 2021. Lakini mpango huu wa master plan au mpango kabambe umewashirikisha wananchi na wadau mbalimbali katika jiji letu la Mbeya, taasisi mbalimbali. Ndio maana unaona umechukua muda mrefu. So kuna mikutano ilikuwa kwenye wataalamu wetu walipita kwenye kata kwa kata, kukutana na wananchi na taasisi mbalimbali katika kupata mawazo yao ili kuweza kuweka master plan ya jiji letu iendane na wakati, kwa sababu ni mpango wa muda mrefu. Huu mpango ni mpango wa miaka 20. Ulianza 2019 utaisha mwaka 2039, hii master plan ambayo tutakwenda nayo kwa sasa. Lakini umuhimu wa jambo hili ndugu zangu, umuhimu wa mpango kabambe au master plan, kwanza kabisa ni kutoa dira namna jiji la Mbeya litakavyopaswa kukua na kuendelezwa kwa kipindi cha miaka 20 ijayo kuanzia 2019 mpaka 2039. Lakini umuhimu wake vile vile ni kupanga matumizi mbalimbali ya ardhi kama vile makazi, maeneo ya makazi, maeneo ya biashara, maeneo ya viwanda, maeneo ya taasisi, maeneo ya wazi. Tunajua kwamba kuna sehemu kuna open space, lakini katika jiji kuna maeneo oevu, maeneo kama yale ya Ilolo kule kwenye kata yangu ya Isanga kuna eneo.